Power. Wanabunge power. Wanabunge rrrr. Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wa widow anaitwa Mama Ngina Kenyatta.
Kenyatta amefikiwa.
Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali ondoa mkono yako kwa chama yani kwa United Opposition.
Ama ni window opposition.
Uhuru Muigai Kenyatta, kama kweli ulirogwa usipende Wakikuyu wenzako, tafadhali Uhuru Muigai Kenyatta, umenunua shamba Masai, enda kaa Masai land.
Another aliye amejenga.
Sasa wewe ushanunua Martha Karua. Martha Karua anasema ati sasa yeye amepata ugumu ya kufanya na Gachagua. We Martha, mimi nilikuwa Azimio, hata ulipiga kura Kirinyaga, hata yako haikuhesabiwa.
Hata MCA wake ni wa UDA.
Hata MCA wako ni wa UDA na ulikuwa deputy flag bearer wa Azimio.
Kweli. Wazimio.
So wacha kizungu mingi bwana.
Ana impact.
Kwanza wewe make sure MCA wako ni wa chama yako.
Kisumu Ward.
MP wako ni wa chama yako. Gavana wako ni wa chama yako.
PLP
Ndio ukuje uanze kutuelezea hii ujinga unatuambia. Wewe mama, kwanza tumekuhurumia sana.
kutojoin.
Tukakwambia ukuje. Wewe kitu tunajua wewe utakuja ulie sana mambo na katiba, ndio maana tulikuleta hapa. Sasa uko na ufuasi. Kwanza wewe kwa DCP wewe ni maskini.
Walimuita Ndengu kwa nyumbani.
Sasa chenye unafanya Martha Karua, wachana na Gachagua. Leave Gachagua alone. Hii movement hata si ya Gachagua. Hii movement inakontroliwa na malaika Angel Gabriel. Inakontroliwa na Yesu mwenyewe.
Na Isaka.
Na iko na muombeza hapa anaitwa Mama Boys Dorcas mwenyewe.
Imagine.
Anaombea huyu Gachagua kila siku.
Anaitisha fire.
So tafadhali Martha Karua na Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wa Cerelac, tafadhali tafuteni mahali pengine pa kufanyia parakwisha.
Bana. Get out. Get out of the battle. Uwanja ingine.
Nyinyi mmeshaisha na mko outdated. Uhuru kwanza huna meno.
Expired product.
Sasa wewe unataka kuwa kiti gani Kenya? Ushakuwa president. Unataka kuwa kiti gani?
Ama
Unataka kuharibu.
Serikali ya Unye. Unye ameangalia vizuri, ameangalia serikali yake mahali ilikuwa vizuri. Ameangalia akaambia Wakenya, hapana, msipatie mtu kura, atawanyanyaza na mjua. Sisi wananchi hatukusikia tukampa kura kwa sababu ya makanisa alikuwa anaenda pale anachangisha pesa, anapatiana pale. Pesa yake ikampea uongozi.
Uongozi.
Unye amerudi nyuma, ameangalia serikali yake mahali ilikuwa inapotelelea. Kuna watu kama vile Matiang'i alikuja hapa. Nani hajaona kitu Matiang'i alifanya mpaka akiwa hakuwa president? Ukakuja ukageuza gari kara. Ulikuwa unaenda pale US unachukua gari hapa pale, walikuwa wanageuza gari ya shule na ua.
Very good.
Ikiua wanasema gari ilikuwa imebeba wanafunzi. Ukakuja na mjadala mzuri Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i, ukageuza hizo shule za mabasi.
Yes.
Sasa hatuoni ajali kama vile ilikuwa hapo mwanzo.
Thank you.
Sasa hizi tukiangalia Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i, tunasikia habari kwamba utawekwa kwa mfuko. Mimi nataka nikuulize kama Mkisii mwenzako, Noisa nomo bukae.
Naita Roma buko.
Noisa nomo bukae.
Buka.
Wacha nikuambie Dr.
Geithia, geithia.
Fred Matiang'i, ukiangalia mimi mwenyewe sina meno. Sina meno.
Bunge letu hili.
Na kwenye hili bunge naongelelea sina meno. Huyu alikuja na jama, mimi simjui kama Dr. Ruto, mimi namjua kama Hasora. Akakuja na chama cha Hasora. Sasa mimi ni ukiniangalia na yeye, nani anaitwa Hasora? Nani anaitwa Hasora?
Hiyo Ruto kujibu, lazima kujibu.
Huyu Ruto, Dr. William Samoei Ruto, nakuheshimu sana na ninakupenda sana na wananchi wanakupenda pia, lakini wewe serikali yako hauna mwongozo mzuri.
Ehe.
Umeweka, unachagua huyu, kesho umechagua huyu.
Unatoa huyu hapa unaweka hapa.
Sasa unataka tukae wapi? Sahii mabunduki sahii zinalia hapa Kenya, ama hamjaona zinalia hapa? Kwani tumekuwa kuku? Unataka tuone wenyewe kwa wenyewe kwa sababu yako? Mimi narudi nyuma nikisema hivi, Dr. Fred Matiang'i, tafadhali tafadhali, ndugu yangu, nakusihi, tuko na wewe, tumesimama na wewe imara, na tumeangalia hii serikali mahali ilikuwa inaenda kupotelelea. Wakenya pia sisi machenzi, ndio maana tumerudi nyuma, tumeangalia serikali yetu mahali imepotelelea.
Dr. Samoei Ruto, nataka nikuombe
Uh-huh. Uh-huh.
na Riggy G, tafadhali.
Hujaomba Ruto, hujaomba Ruto.
Ruto, mimi sikuombi, sitaki kukuomba na sitakuomba na siwezi kuomba hata kitu yoyote, kwa sababu sahii wewe unakuni ya Kenya, unatorokea US.
Ehe.
Watoto wako hawakai hapa. Hebu leta mtoto wako para apigwe risasi.
Hapa ni Githurai.
Hebu leta mtoto wako apigwe risasi ya mguu, pia wewe tukupe hiyo milioni 10 uende umponye nayo. Tukupe hiyo milioni 10. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Tumekasirika sana. Na wewe Dr. Fred Matiang'i, wacha tukwambie. Si eti tunakuambia hivyo ndio upate kiburi uweko kwa mfuko. Kwani wewe ni shilingi? Wewe ni shilingi? Pesa pewa, weka kwa mfuko. Itoe kwa wananchi, waambie nimeongwa hivi, wajue utumizi wako itakuwa mzuri.
Pesa ndio hii.
Ukiongwa, ukiwekwa kwa mfuko, tunajua pia wewe hata tukikuweka kwa serikali utatunyanyasa.
Thank you.
I think mheshimiwa, umetembea huku nje, umeangalia vile ground iko na umeangalia huku Kenya. Doctor, ulikuwa Japan. Hebu tupe habari ya Japan. Tupe na rules ya Japan vile inatumika.
Rudia hiyo.
Samoei Ruto na kuwa haya, nilikuwa namalizia hivi. Dr. William Samoei Ruto, Mapengo aka Ambassador ameingia tena mara ya pili kukukumbusha wewe unakuanga mtu wa Biblia sana. Hata Mungu alisemanga ya Kaisari mpe nani ya kule? Mpe Kaisari, si ndio? Sasa sisi tumekuachia pesa, si utuachie Matiang'i, mtu wa Mungu akuja ongoze nchi na amani.
Thank you.
Unataka kuweka watu wote kwa mfuko, wewe ni nani? Eh? Kwani wewe umekuja na kinyambi gani? Eh? Dr. William Samoei Ruto, wacha nikuambie, hata kwenu pale Suswa hautatengeneza kwenda kwenu. Maajali zinatendeka kwa barabara, wewe unapitianga kwenda kwenu wapi? Kwa hewa. Eh? Kwa hewa, sisi wananchi tukihangaika.
Kwa hewa.
Sasa wacha nikuambie Dr. Fred Matiang'i, kitu ya kwanza na ya mwisho. Kwa Kikizi, na ninakuambia kwa Kikizi, kwa bunge la Githurai, wananchi, Matiang'i tobasa kubwata omunyamato oyo abantu abwe basireire bwana ngorigereria ore amatabo ebasire ngong'igwore Matiang'i naende ngoirorera iga ngogokwanera gaki nakorera muno omwana omino naende twagoitabire kwabwatirwe okoboko korwana korwa
Yes. Amino. Tangu sasa babwati ape.
Ati kurua.
korwana korwa omwana ominto aye nontegererete kora iga omwana ominto abana baria nkorora muna babwate amatu muna chiombe tobasa gwancha kubwatana na omonyamato oyo obosiringi bwaye abwate soa eserikali orie egetinya na intwe abagusii togoke. Narudia nikisema hivi,
Wabunge wewe. Huyo ni point mzito.
bunge we, bunge oya.
Oye. Oya.
Sasa nataka kukuambia Dr. Fred Matiang'i, wewe ni kiongozi mzuri na unaweza shikana vizuri. Ukiangalia mtu mwenye umepewa Kalonzo, Kalonzo ni muoga. Ukimwacha peke yake hawezi. Umeletwa usaidie wizi isifanyike Kenya. Nataka ushikane na Wakenya vizuri. Ukishikana na sisi kwa mzuri, tutakupa mkate kidogo kule. Ukitupanguza, usipende sisi Wakenya tupanguze mavi yenye hatujaeka bwana. Sisi hatuwezi na tumechoka kupanguza kinyesi yenye hatujaeka. Eh? Angalia kama mimi hapa Nairobi sijakula kitu. Kwa nini? Sina meno hata ya kukula. Nikipewa hata mchere iko na mawe. Kwa nini? Mchere yenyewe. Dr. Fred Matiang'i.
Asiingie.
Dr. Fred Matiang'i, tafadhali ndugu yangu. Riggy G, kiongozi wetu, uongozi wako ulikuwa mzuri sana. Na ninafikirianga sana uongozi wako, ni heri tungekupea mpaka miaka ingine tena tukuongeze, kwa sababu uongozi wako ulikuwa umeweka serikali yako vizuri. Angalia sasa vile, angalia mpaka akina Mike Sonko uliondoka kutoka Riggy G aliondoka, hakuna sauti inatoka. Nao watu ndio wangesaidia ke wanabunge wewe.
Oye, thank you.
Ni ukweli ama uongo?
In fact, nimejifunza.
Tunazidi kukupongeza na kukuunga mkono Kwa ajili tumeona kwa unaweza saidia hii Kenya.
Lakini mwambie tena asitoke opposition.
Na ninakuuliza hii kitu mara ya pili nimerudia, wewe ni shilingi ama wewe ni 50 cent, utatoshea kwa mfuko? Na hiyo pesa utapewa, utabebea wapi? Na gunia ama nini?
Good.
Okay.
Next.